Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a li ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Naam, karibu tena katika darsa za Ustadh Wembe Online TV. Basi usikose kusubscribe, kushare na kulike ili uweze kuendelea kupata darsa mbalimbali. Unafaa kusubscribe. Ukishare na yeye mwenzako kule anapata faida hii kupitia chaneli hii ya Ustadh Wembe Online TV. Na leo ni tutaelekezana tiba ya kipanda uso. Tiba ya kipanda uso. Kwanza, kipanda uso ni nini? Kipanda uso ni maradhi ambayo yanamkumba mwanadamu, anaumwa na kichwa. Sana sana sehemu ya kichwa kuumwa kwake ni hapa kwenye paji la uso ambapo tunaita kikumbi. Tunaita kikumbi huku Kenya, tunaita kikumbi, ambapo ukiinama chini hivi unahisi macho yanadondoka. Hii ni maradhi mabaya sana. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukipata tiba hii, basi inshallah utaponana maradhi hayo, kwa sababu mara nyingi sana maradhi haya yanatokea kila baada ya muda, mtu unamkuta anaumwa na kichwa, kipanda uso hiyo. Ikifika siku fulani anaumwa kipanda uso, ama ikifika masaa fulani kila siku anaumwa na kipanda uso. Mara nyingi maradhi haya yanatokamana na sheitani. Kwa hiyo utaenda kutafuta miti hii ambapo utapata majani ya mbanda kichwa. Huku kwetu Wadigo wa Mombasa tunaita mvunza kondo. Mvunza kondo. Utapata huo mti majani yake, kisha utapata mterere. Ule mti ambao mtu akijikata majani yake unaweka hapo ili kufunga utokaji wa damu. Utapata majani yake mti huo. Kisha utapata reza, mti wa reza majani yake. Hii reza ni mti ambao unatambaa juu kwa juu, ni nyasi fulani ambapo sasa hayo majani yake ukiyavuruga yanakuwa yana nyute nyute, yani inateleza teleza. Sasa utapata majani yake, kisha utapata mvumanyuki. Mvumanyuki huu. Ukishapata mvumanyuki utapata na makaa saba ya moto, yawe moto hayo makaa. Kisha utatafuta na majani ya kongwe dume. Hii ni nyasi inayotambaa, kongwe dume. Sana sana inaota sana katika pembezoni mwa nyumba, sehemu ambazo zina maji maji. Utapata hayo. Kisha utakuja nayo nyumbani. Ukishaandaa vitu hivi ama dawa hii, utatengeneza kata. Kata yenye utatengeneza, utachukua mlangamia. Utachukua nini? Mlangamia. Ule mlangamia utautengeneza kama kata. Kisha utachukua dawa hii utaivuruga. Ukishaivuruga tena, kuivuruga kwake utaivurugia juu ya kichwa cha mgonjwa. Juu ya kichwa cha mgonjwa. Yaani utachukua sufuria yako kisha utaiweka kwenye kichwa cha mgonjwa, kisha utavuruga huku ukisema kuanzia leo, kuanzia leo, kwa sababu hii miti, kila mti pale una kazi yake. Kuna huu mbanda kichwa huu ambao tunaitwa mvunza kondo. Wadigo tunasema kuanzia leo tunavunza kondo. Tunavunza kondo. Yaani tunavunja hiyo shida ambayo inamkumba huyu mgonjwa. Kuanzia leo tunavunja hichi kichwa chenye kinamuuma kila wakati. Kuanzia leo tunateremsha, kwa sababu huu mti wa mterere kazi yake ni kuteremsha kila aina ya matatizo. Tunateremsha maradhi ambayo yanamkumba mtu huyu ama mgonjwa huyu ambaye ni maradhi ya kichwa. Kuanzia leo tunareza, yani tunapoesha. Huu mti unaitwa reza. Tunapoesha kipanda uso hichi kwa huyu mgonjwa. Ushaona? Ukishamaliza kuvuruga yakiwa nini, kisha utachukua makaa saba. Kila kaa moja unasema hivi: Kuanzia leo nazima kichwa cha mashetani ambacho kinamsumbua mgonjwa huyu kila wakati anashtakia maradhi ya kichwa. Basi unachukua lile kaa unazima pale ndani ya ile dawa. Unachukua kaa la pili unasema hivyo hivyo, kuanzia leo basi nazima kichwa cha mashetani ama kichwa cha uchawi ambacho kinamsumbua mgonjwa huyu. Kama unamjua jina utamtaja. Basi na nazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unachukua kaa la tatu unasema tu, kuanzia leo nazima kila aina ya kichwa cha hasadi ambacho kinamsumbua mgonjwa huyu. Hivyo hivyo, ukimaliza makaa yako saba, unachukua ile dawa unamuosha kichwa. Unanielewa? Unamuosha kichwa yule mgonjwa. Ukimaliza unachukua dawa yako unaiweka kwenye ile kata. Kwa hiyo atakuwa anaosha uso na kichwa chake kila asubuhi na jioni ndani ya siku 3. Dawa hii ni mujarabu sana, imefanyiwa majaribio mara nyingi sana, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amefanikisha tiba hii ikawa ni sahihi. Ndugu yangu katika imani, kumbatia tiba hii ili uweze kumsaidia ndugu yako, jirani yako, jamaa yako, rafiki yako na wengine wengine nayo, ili waweze kuepukana na maradhi haya ya kipanda uso. Kwa ushauri zaidi wa tiba tunaweza wasiliana na nambari ambazo zinapita katika skrini yako hapo. Utaanza na alama ya kujumlisha 234 719 28 38 34. Tutawasiliana ili tuweze kusaidiana katika kutatua matatizo mbalimbali kwa idhini ya Allahu Subhana wa Ta'ala. Walillahi alhamdu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.